Namalizia na habari ya mwisho Mende, gazeti la Majira limeandika ni kosa kisheria kwa mtoto kushiriki katika michezo ya kamari. Taula wanasema hivyo, chama cha wanasheria wanawake.
Mzee Zembwela na msemo wake kusema kingine, kusema kingine.
Kulonga mbali, Zitendwa mbali.
Basi itoshe kusema hivyo. Tujitahidi kuwazuia watoto wetu, na ukiona mtoto anacheza kamari basi jitahidi kutafuta namna ya kumtoa eneo hilo au kuripoti kama kuna uongozi kwenye hilo eneo. Unaweza kwenda kwenye mtaa fulani ukakuta dubu liko kwa mtendaji. Ofisi ya mtendaji pembeni kuna madubu kama 60.
Au kwenye ofisi ya mtendaji pembeni kuna zile ofisi za kubeti.
Unajua ofisi nyingi, kwa mfano kuna ofisi mimi najua, nazijua kadhaa ambazo ziko za watendaji lakini zinakuwa sehemu ya burudani. Kuna baa, nyumba wageni, yani pembeni muziki fupi, madubwi,
Alafu pembeni
ofisi ya mtendaji. Sio mbaya, si ofisi tu. Hudumia watu, tufanyaje sasa? Ndio location tena ishakuwa mzee wangu.
Kwa hiyo wajue kwamba ni kosa kisheria.
Kuna ofisi moja hiyo ilikuwa yani nilikuwa sielewi. Yaani nyumba, yani ofisi ya mtendaji alafu ndio kuna muziki 24/7. Watu wanacheza pool asubuhi mpaka jioni na muziki yani. Alafu ni makazi ya watu. Huyo mwenye nyumba alikuwa analalamika wapi?
Watu wanaendelea.
Mpaka alihama, akaacha nyumba. Bonge la jumba pembeni, lakini hapo ofisi ya mtendaji iko hapo. Alafu mtendaji hilo ni eneo lake. Hiyo baa yake, hoteli yake, guest yake. Guest hapo hapo, baa kubwa hapo hapo, kila kitu ofisi na mambo mengine. Kwa yani hapa poi yani. Ulio. Ni kelele tu mwanzo mwisho.
Sawa.
Indemoni, saa hizi indemoni. Tin, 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 saa hizi ukipita.
Simoni asubuhi.
Na vijana tena washashika vitu vyao. Waamkia mapema vijana wa siku hizi.
Tena sasa hivi ujue ile pool table ile ina michezo aina mbili. Kuna ile mchezo ya kufurahisha tu, lakini kuna kitu inaitwa kila.
Kamari.
Wanacheza kamari.
Ndio kamari.
Yaani haichezi pool table kama hii ya kawaida. Hata ile pool table ya kawaida ewa.
Hata style yake, rules zake tofauti.
Kwa wanaanzia asubuhi kila.
Huko anakunywa dude vyao vile, vya kupe 500 500.
Unakuta madereva bodaboda hivi.
Ndio shughuli zao. Ndio hao sasa ndio wengi. So hang out zao.
Sana sana.
Kurasa za magazeti.